Ili kuboresha kilimo cha zao la parachichi katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na kampuni ya Gavei jijini Dar es Salaam wamekuja na ubunifu wa kutumia mabaki ya mimea mbalimbali na kuzalisha mbolea mpya ya asili inayofahamika kwa jina la Hakika. Lengo ni kuongeza tija na ubora wa mazao ya kilimo hai. Mratibu wa mradi wa mbolea ya Hakika kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Ameria Kivaisi amesema katika utafiti uliofanywa, mbolea ya Hakika ina sifa ya uongezaji tija ya uzalishaji mimea na kurutubisha udongo ulioharibiwa na kemikali.
Kwetu sisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hii ni siku muhimu sana tena sana. Tunatambua kuwa Tanzania ni nchi ya wakulima na wafanyakazi. Zaidi ya 70% ya Watanzania wote wanajishughulisha na kilimo na wanaishi maeneo ya vijijini.
Ukiachilia mbali ufadhili wa mradi wa BioInnovate wa takriban bilioni 1.2 za Kitanzania, hadi sasa tayari tumekwisha wekeza tena zaidi ya bilioni 1.5 katika miundombinu, tafiti za masoko, malighafi, teknolojia za kuongeza uzalishaji, mashamba darasa.
Akiongea kwa niaba ya wakulima wa parachichi mkoa wa Njombe, mmoja wa mashuhuda matumizi ya mbolea hiyo, Clement Malekela amekiri mbolea hiyo kuleta tija kwa wakulima wa kilimo hai, kauli inayoungwa mkono na mbunge wa jimbo la Njombe mjini Mheshimiwa Deo Mwanyika.
Nilizungumzia swala la mbolea ya Hakika. Mimi kwangu naona hii mbolea itakuwa ni mkombozi kwa sababu zifuatazo. Kilimo cha parachichi kina, yani, hitaji la soko kinatakiwa kiendeshwe kwa kilimo hai, kwa maana moja kwamba mbolea za chumvi chumvi hazitahitajika kutumika kwenye hili zao. Sasa kwa mbolea hii ya Hakika, kadiri ya uelewa nilionao, kwa sababu sio mara ya kwanza nimehudhuria semina zaidi ya moja, nimejifunza kwamba hii mbolea inaweza kuwa ni mkombozi kwa maana moja kwa moja itatatua changamoto ya nini ya kuwa na kemikali kwenye mazao ambayo tutayazalisha, hasa hasa kwenye zao la parachichi. Na sio hilo tu, upatikanaji wa samadi umekuwa ni haba mno, yani kutokana na uhitaji mkubwa. Sasa kama mbadala wake tunaweza tukawa itumia mbolea ya Hakika, ninaamini kabisa tutaongeza uzalishaji na pia vile vile tukiingia sokoni mazao yetu yatakuwa na viwango vya ubora.
Tunataka tupate bei nzuri ya parachichi zetu, na moja ya mambo ambayo kampuni hii ya leo ambayo imezindua hii mbolea imetuhakikishia ni kwamba mbolea hii imepata uthibitisho kwamba ukiitumia unaweza ukauza mazao yako kwenye masoko makubwa.
Licha ya uzinduzi wa mbolea hiyo maalum kwa ajili ya parachichi mkoani Njombe, wananchi wake wameendelea kulia na serikali juu ya kupanda bei ya mbolea, ambapo mbolea ya kupandia waliokuwa wakinunua kwa shilingi 60,000 sasa wanunua zaidi ya shilingi 90,000 na mbolea ya kukuzia mimea waliokuwa wananunua kwa shilingi 45,000 sasa wananunua zaidi ya shilingi 70,000.
Kwa maafisa ugani, na nitoe wito kwa maafisa ugani wote kwenye wilaya ya Njombe kuhakikisha kwanza wanawatembelea wananchi na kuwaeleza vitu viwili muhimu. Ya kwanza ni kufuatilia afya ya udongo, kwa sababu tunapoweza kufuatilia afya ya udongo na maafisa ugani wakatoa maelezo kwa wakulima wetu, itatusaidia kuongeza tija.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.